Niongee. Wachawi wao ambao mnajivuna wachawi nyie. Sasa hili naongea na moyo wako, maana wachawi unajijua kama wapo, mimi sijui kama wachawi wapo au hawapo. Kama upo mchawi, kama upo wewe mchawi wewe. Vijana wanakuogopa, ukome kwanza leo. Ukome. Tukipata taarifa zako za siri. Mnisikiliza vizuri. Kama upo wewe mchawi, maana yake naambia kuna sio mchawi, na mrogaji, mrozi ambaye mimi nikinywa maji nikitoka naenda chooni hivi narudi, amechoka anaangalia. Anapenda afu nikienda kunywa tumbo linauma, baadaye tumbo ini. Wewe kama upo ukome kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 2022, ukome. Kwa sababu unasababisha vijana wanaogopa mji. Vijana wanaogopa kufanya maendeleo kwa sababu ya tabia yako mbaya. Uache. Kwa sababu wewe ndio unasababisha watu wanakosa amani majumbani mwao. Na nawaambieni, tupeni taarifa za siri za kufanyia kazi hao watu wakorofi wanaotishia watu. Lakini haturuhusu, narudia tena kusema, mimi ni mwenyekiti wa salama wilaya, haturuhusu na sitaruhusu, na vyombo vyangu vinasikia hapa, sitaruhusu mtu kutaja mtu mwingine mchawi, kwa sababu ukimtaja fulani mchawi umeleta ugomvi, umevunja sheria. Haturuhusu. Na lingine, haturuhusu na sitaruhusu, ndugu zangu wana Kapenta, kweli kuanzia hapo kwenda hivi mpaka huko, sitaruhusu agizo lolote la kumhamisha mtu yeyote kutoka mahali popote kwenda mahali popote. Hairuhusiwi kwa sheria mpaka sheria itamke vinginevyo. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiko hivyo na haijasema hivyo. Hatuna amri ya mahakama ya kumtoa maeneo A kwenda maeneo B. Lazima tuambie. Hata wewe kama ukisema kwa huyu atoki, kesho atakwambia wewe utoka. Hatuna utaratibu namna hiyo.